Yes bwana, kwa wakati huu trending story inamhusu kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba Fadlu Davids na mambo yake ambayo yako humo ndani. Ni story ambayo imeandikwa katika maeneo mbalimbali, katika platform mbalimbali, na hata sisi tuliwahi kuzungumza wastani wa siku moja iliyopita juu ya Fadlu na sakata lake ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa hapa nimekuja na exclusive part. Mpaka sasa hivi kitu gani kinaendelea kwa Fadlu Davids na Simba na mustakabali wake upo vipi? Basi twende pamoja katika kufahamishana juu ya hili. Kwa mujibu wa vyanzo vyangu ambavyo vimenipa taarifa hii ni kwamba Fadlu Davids kwanza ni kocha ambaye tayari ameshamalizana na Simba kwa maana ya kusitisha mkataba wake na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hizo ni taarifa kutoka katika vyanzo vyangu, lakini ameachana na Simba kwa situation mbalimbali, yani kuna sababu nyingi sana humo ndani, lakini sababu zenye mashiko, kuna sababu ambazo sijazithibitisha moja kwa moja, lakini sababu ambazo zimethibitisha ni mbili. Sababu ya kwanza ni kukosa training facility, yani uwanja wa kufanyia mazoezi. Tangu kikosi kimetoka Misri na kuja Tanzania kwenye pre-season, basi wamekuwa wakitrain katika uwanja wa shule ya sheria pale School of Law, mawasiliano, wamekuwa wakifanyia training pale na hawajaenda Bunju bado. Kwa hiyo kocha alikuwa analalamikia kukosa facilities nzuri za kufanya mazoezi. Hilo ni eneo la kwanza ambalo linazungumzwa, lakini eneo jingine la pili, kukosa imani kwa baadhi ya watu wa karibu kabisa wa klabu hiyo dhidi yake, na hiyo ni kutokana na matokeo mfululizo ambayo amekuwa akiyapata dhidi ya mtani wao kwa maana ya Yanga. Ikumbukwe katika dabi ya Kariakoo Fadlu Davids ameshacheza mechi nne dhidi ya mtani wake Young Africans, lakini katika mechi nne hizo zote amepoteza. Ngao ya Jamii msimu jana alipoteza goli 1-0, lakini katika ligi duru la kwanza alipoteza bao 1-0, duru la pili alipoteza mabao 2-0, na katika Ngao ya Jamii msimu huu kapoteza goli 1-0. Hivyo imeonekana kama ameshindwa kabisa kuifunga angalau goli Young Africans, na hawa ndio wapinzani wao wa karibu zaidi katika mbio za ligi. Sasa haiwezekani mbio za ligi dhidi ya timu hizo mbili alafu ionekane mmoja anamchangia mwenzake alama 6. Ni kitu ambacho kimewaumiza baadhi ya watu ambao wameonyesha kutokuwa na imani naye. Yes, sasa na yeye amechukizwa na hizo situations. Sasa mazingira yako vipi na Fadlu yuko wapi mpaka sasa tunapozungumza? Fadlu Davids mpaka wakati huu unapanda hapa yupo kwao Afrika Kusini. Yes, yupo kwao Afrika Kusini. Anafanya nini? Kwao ni Afrika Kusini sawa, na nyumbani kwao ni Cape Town, lakini anafanya nini Afrika Kusini ikiwa kikosi cha Simba kipo safarini kuelekea Dar es Salaam? Sasa kwa taarifa ambazo nimezipata ni kwamba Fadlu pamoja na crew yake ya makocha wenzake, kwa maana makocha wasaidizi pamoja na mtaalamu wa masuala ya video analyst Mwezi Kaji na wengineo hawatosafiri na kikosi kuelekea Tanzania kwa maana ya kikosi cha Simba. Watarudi wachezaji na viongozi wengine, lakini kwa Fadlu Davids na timu yake wanabakia Afrika Kusini. Kwa nini wanabakia Afrika Kusini? Kwa sababu wanafanya logistics za safari ya kuelekea Morocco. Ikumbukwe Morocco, klabu ya Raja Casablanca imefanya mawasiliano na Fadlu Davids na inaelezwa mara tu baada ya kumalizika kwa dabi ya Kariakoo wamefanya naye mawasiliano na situation inaonekana zipo katika mazingira mazuri. Hivyo Fadlu Davids pamoja na sehemu ya technical bench ataondoka nalo na kwenda Morocco. Sasa wamekwama Afrika Kusini kwa sababu wanashughulikia visa. So far tunapozungumza tayari wana tickets za Qatar Airways kutoka Afrika Kusini kuelekea Morocco, lakini bado kuna changamoto ya visa imeonekana imeleta changamoto na wanajaribu kuclear hiyo situation ya visa. Kwa hiyo mambo yakienda vizuri, basi Fadlu Davids na sehemu ya benchi lake watasafiri mpaka Morocco kwa ajili ya kwenda kuungana na kikosi cha Raja Casablanca ambacho alifanya nacho kazi. Sasa tunasubiri kuona. Hizi ni taarifa za awali ambazo niko nazo kwamba Fadlu Davids tayari ameshatoka kwenye kikosi cha Simba na timu yake wanakaribia kuondoka kwenda Morocco. Sasa tunasubiri kuona Simba atakapofika hapa watakuwa naye au watakuwa na kocha yeyote kwenye kikosi chao, lakini taarifa ambazo niko nazo so far ni hizo na ni vyanzo ambavyo naviamini. Tukitoka hapo Simba kwa wakati huu wanapambana, yani ni muda mfupi tangu Fadlu Davids amequit, lakini wenyewe wanapambana namna ya kupata kocha mwingine kwa haraka ambaye ataweza kusimama kwenye kikosi chao. Ikumbukwe mpaka sasa tunapozungumza, kocha ambaye angeweza kocha assistant wao kwa maana ya Selemani Matola ameonyeshwa kadi nyekundu katika mchezo uliopita dhidi ya Gaborone United, maanake atakosa mchezo wa marejeano. Sasa wanapambana Simba kuhakikisha wanapata kocha mwingine immediately kwa haraka ili aweze kunusuru au kuipokea timu kutoka hapa na kwenda mbele. Lakini Fadlu anakwenda Raja Casablanca, na sasa Raja Casablanca wenyewe wana situation na Fadlu. Fadlu niliwahi kuripoti kwamba Fadlu anaidai Raja Casablanca sehemu ya fedha tangu wakati anaondoka kipindi kile, na wenyewe Raja wako tayari kulipa lile deni ambalo anawadai, lakini pia kumboreshea maslahi yake ya mshahara tofauti ambao alikuwa anaupata kwa kipindi kile. Ikumbukwe Fadlu na sehemu ya benchi hili la ufundi alikuwa nao pia kule Raja Casablanca chini ya kocha Joseph Zinnbauer, kocha ambaye kwa sasa yupo kwenye kikosi cha JS Kabylie ya Algeria, na jana walikuwa uwanjani dhidi ya Bibiana Stars ya Ghana na alipata ushindi wa mabao 2-0 ugenini. Kwa hivyo Fadlu Davids sasa anarudi ndani ya Raja, anarudi ndani ya jiji la Casablanca kama head coach, na anarudi akiwa na baadhi ya staffs ambao alifanya nao kazi kule, akiwemo Mwezi Kaji ambaye ni mtaalamu wa video, video analyst, mchambuzi wa video. So hayo ndo mazingira ambayo yapo sasa ndani ya Simba. Mazingira yanakuwaje? Fadlu Davids, ikumbukwe katika msimu huu wa 2025 2026 Fadlu Davids aliachiwa rungu la kusajili. Ilikuwa kama kuna mvutano hivi juu ya nani asajili, na Fadlu kupitia mwekezaji wa klabu hii Mohamed Dewji ndiye ambaye alimkabidhi rungu la kusajili. Maana yake kama kuhukumiwa, ahukumiwe mwenyewe Fadlu Davids kwa wale nyota ambao amewaleta. Sasa hii project ni ya Fadlu Davids, ndiye ambaye ameitengeneza project ya Simba kwa msimu huu wa 2025 2026 wa mashindano yote. Ameleta nyota wengi, aliwashawishi nyota wengi, wapo nyota hakufanikiwa kuwapata, lakini baadhi yao aliwapata wakiwemo nyota kutoka Afrika Kusini kama Neo Maema, Rushine De Reuck, ni nyota ambao wamefanya kazi kubwa kuhakikisha anawashawishi kuonesha project yake nzuri ili waweze kujiunga na kikosi cha Simba, na finally tukaona wakijiunga ndani ya kikosi cha Simba. Sasa nyuma ya pazia ya story ambazo mara ya kwanza katika sababu za Fadlu Davids kuondoka ndani ya Simba, hizi sababu sikuziweka kwa sababu sio sababu ambazo nimezithibitisha, ndio maana sikuziweka, ila zinazungumzwa. Sasa sababu nyingine ambazo zinazungumzwa, tunatokea hapo hapo, ni kwamba kuna baadhi ya nyota alikuwa amewataka lakini ikashindikana kuwapata. Yes, alifanya jitihada za kutosha, mambo yakaenda tofauti. Miongoni mwa nyota hao ni pamoja na Musa Balla Conte. Kumbukwe Fadlu alikuwa anaongea na Balla Conte mwenyewe, alikuwa anazungumza naye na hata baadhi ya video zilitrend, zilileak, tukaona Fadlu Davids akizungumza na Balla Conte. Lakini Celestin Ecua ilikuwa miongoni mwa nyota ambao wapo kwenye listi yake, au ni baadhi tu ya nyota ambao walikuwa kwenye listi ya Fadlu Davids, lakini hakuwapata. Kwa hiyo miongoni mwa sababu ni kuna baadhi ya nyota hakufanikiwa kuwapata. Lakini eneo jingine tunatokea pia kwenye engo hiyo ya mahusiano mazuri na mzabuni wa klabu kwa maana ya Mohamed Dewji. Inaelezwa taarifa ambazo si rasmi, ila inaelezwa kwamba yeye aliachiwa rungu la kusajili. Sasa ule ukaribu wake na Mohamed Dewji na ile dhamana aliyoachiwa, imeonekana kama kuna baadhi ya watu ambao wako karibu na klabu kama hawakufurahishwa na kile kitu. Sasa huenda walichagiza kwa namna moja au nyingine kuona namna gani ambavyo huyu bwana anatoka, na that's why kuna maneno kwamba kulikuwa kuna pressure kubwa ambayo Fadlu Davids anapewa, kitu ambacho kimepelekea achukie. Miongoni mwa hizo pressure ni kuonekana pia kwamba hatoshi kukaa katika benchi la Simba kwa sababu misimu yake, mechi zake 4 dhidi ya mtani wake wa jadi ameshindwa kumfunga angalau kupata goli. Kwa hiyo hiyo ni upande wa pili wa shilingi. Lakini kitu ambacho binafsi sasa nikija katika upande wa mdau kwenye hili situation naonaje? Binafsi naamini Fadlu Davids anahitajika sana Simba. Yaani Simba anamhitaji sana Fadlu Davids. Raja Casablanca sio wapuuzi.
Ni timu kubwa Afrika, ni miongoni mwa klabu zenye hadhi ya nyota 5. Ni klabu ambayo ina ambition na mission kubwa kweli kweli. Sasa wenyewe siku mbili zilizopita nyuma wametoka kumtimua kocha wao, yes, Lassaad Chabbi. Wamemtimua huyu raia wa Tunisia kwa sababu matokeo hayakuwa mazuri na kwa sababu alifanya kazi vizuri na Joseph Zinnbauer pamoja na Fadlu Davids. Zinnbauer kumrudisha ndani ya Raja sio kitu chepesi. Yuko na mkataba na JS Kabylie na mkataba wake ni mgumu na anafanya vizuri ndani ya JS Kabylie. Kwa hiyo kumpata sio kazi nyepesi. Kwa hivyo wameenda kutafuta alternative, na hiyo alternative ni kwenda kumchukua assistant wake ambaye ni Fadlu Davids ambaye amesha prove tayari huko alikotoka. Sasa Fadlu Davids ndani ya Simba amefanikiwa au hajafanikiwa? Kwangu mimi Fadlu Davids ndani ya Simba naweza kusema amepiga hatua kubwa, yani amefanikiwa kwa daraja fulani hivi. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Simba ni timu ambayo imepoteza ubingwa wa domestic, ubingwa wa ligi kuu takriban misimu minne mfululizo hivi sasa. Licha ya kuwa na nguvu ya kiuchumi, lakini wameshindwa kabisa kuwa biti watani zao Young Africans. Sasa Simba yenyewe kupoteza kwa misimu hiyo yote minne, msimu mmoja ukiwa na Fadlu Davids. Msimu wa Fadlu Davids wa kwanza ambao ndo msimu jana uliopita, ndio msimu ambao Fadlu Davids alikuwa anaianzisha project yake, anaijenga Simba yake anayoitaka. Lakini na ndio msimu ambao ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara umekuja kuamuliwa baada ya mchezo wa mwisho wa ligi, kwa maana ya dabi ya Kariakoo ndio imekwenda kuamua nani anakuwa bingwa wa ligi kuu ya NBC, tofauti na misimu mingine mitatu ya nyuma iliyopita ambayo Fadlu Davids hakuwepo. Ilikuwa ni misimu ambayo Young Africans anamaliza kabisa ubingwa, anachukua kabla ya mechi ya mwisho inakuwa tayari imeshatambulika. Lakini msimu huu Fadlu Davids amejitahidi kuibana Young Africans kwa ukaribu kabisa. Hiyo ni eneo la kwanza. Eneo la pili, Simba ni klabu kubwa sana, klabu ambayo tayari imeshajitambulisha kimataifa kwamba ni klabu kubwa, na kumbukumbu zinaonyesha kwenye miaka hivi karibuni ni timu ambayo imekuwa ikiperform vizuri sana kutoka of course East African Central, kwa maana CECAFA ndo wawakilishi bora, lakini ndo klabu nambari 2 barani Afrika ukiacha Mamelodi Sundowns kwa upande wa Sub-Saharan Africa, yani chini ya mataifa ya Afrika ya Kaskazini yale ya Kiarabu, ukiacha Mamelodi, Simba inafuata. Hicho sio kitu kidogo. Mind you, Mamelodi ni most wealthy club in Africa, ndo klabu yenye msuli mkubwa zaidi wa fedha Afrika, yenye thamani kubwa zaidi Afrika, na Simba wanafuatia kwa quality ukiacha Mamelodi Sundowns. Maana yake Simba ni kubwa sana Afrika. Licha ya ukubwa wao Simba, ukiachana na miaka 1993 ambayo walicheza fainali ya CAF, hawajawahi tena kucheza fainali nyingine, angalau nusu hawajawahi kufika kwenye miaka hii ya good investment ambayo wameifanya chini ya Mohamed Dewji. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Simba ya Fadlu Davids imevunja ule mwiko wa wao kufika fainali. Walifika nusu fainali, sehemu ambayo ilikuwa ni dream kwa upande wa Simba, na kufika mbali zaidi, wamefika mpaka fainali, kwa maana ya wakapoteza dhidi ya RS Berkane kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo huyu ni kocha ambaye amefanya vizuri kwa upande wangu, licha kwamba hajabeba kikombe, lakini amefanya vizuri. Sasa kwa sababu ulikuwa ndo msimu wa kwanza kujenga project, msimu huu kwa sababu pia amesajili mwenyewe, ilikuwa ndo msimu wa yeye kuendelea pale alipomalizia msimu jana kwa ajili ya kufanya vizuri kwa ajili ya misimu inayofuata hapo mbele. Kwa hivyo kwa mtazamo wangu, Fadlu Davids bado anahitajika ndani ya Simba. Ni ile tu binadamu, sometimes watu inawezekana kwa wanakuchoka tu bila sababu, wanaanza kukutengezea mazingira yaionekane kwamba ustahili, kwa sababu watu wakisikia kitu mara nyingi wanakichoka. So maybe Fadlu Davids kuna namna ambayo watu walijaribu kumchoka, lakini ni kocha ambaye Simba walikuwa wanamuhitaji kwelikweli kuwa naye. So far mazingira yako hivyo. Hizi ni taarifa za awali ambazo nimezipata kutoka katika vyanzo vya kuaminika. Endapo kuna chochote kitatokea, basi tutarudi tena hapa kwa ajili ya kuangalia nini kimetokea. Exclusive story kutoka kwenye platform hii. Usisahau kusubscribe. Hii ni Mzinga Sports.